Ambayo ilifika robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Tulikuwa na klabu nyingine ambayo ilifika fainali ya Confederation Cup na ikapoteza kwa kikanuni na sio kwa sababu ilifungwa. Makofi kwa Young Africans. Lakini timu yetu ya taifa kwa mara ya tatu kwenye historia ya nchi hii toka nchi hii ianze imequalify kucheza fainali za mataifa ya Afrika zinazofanyika mwezi wa kwanza kule Ivory Coast. Kismati kikaendelea cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nchi yetu kwa mara ya kwanza kwenye historia yetu tumefanikiwa kupata nafasi ya kuandaa mashindano ya mataifa huru ya Afrika mwaka 2027. Mama Samia oye! Kwa hivyo mimi ni mtu napenda hesabu, mimi ni mtu napenda takwimu. Hakuna takwimu bora kwenye mpira wa nchi hii kama hizo. Na Mheshimiwa Rais anatuunga mkono, mimi namtaja kama mwanamichezo nambari moja. Na sisi ukituona tumetokea Lupembe, ukituona tumetokea Njombe, ukituona tumetokea Makambako, ni kwa sababu tunafanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuagiza. Sawa jamani? Na naamini nikiangalia nyuso zenu, kwa sababu nimekuja mimi kijana wa Mama Samia, naona kabisa Mama Samia hapa hana wasiwasi. Tunaweza tukaleta hijabu tumeining'iniza hivi na atashinda, atapata kura zote Lupembe mwaka 2025. Lakini dogo tu ambalo naweza kuambia ni kwamba huko nyuma nyinyi wote hamna mtu aliyezaliwa juzi hapa. Hakukuwahi kuwa na mashindano ya Swale Cup ya kiwango cha juu hivi. Mnakataa? Nilikuwa nimuuliza Mheshimiwa mbunge hapa kwamba Mheshimiwa mbunge umeweka hela ngapi? Akanitajia takriban milioni 60 na kitu kwa Swale Cup ya mwaka huu peke yake. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge angeweza kuzichukua milioni 60 zake akaenda kujenga msingi wa kiwanja chake alichonacho wapi, sijui uongo kweli? Na ingepanda mpaka akaezeka, labda akaishia bado yale shughuli za Kiingereza zile za kufanya finishing tu hazijaanza. Lakini kaona aichukue hela ile aje aiweke, vijana wafurahi, waje walinde afya zao, lakini angalie vipaji, kwa sababu mpira ni ajira na mpira ni uchumi kwa sasa. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi binafsi ningekuwa mimi mtu wa Lupembe, mtu wa jimbo la Lupembe, hata kwa waganga ningekuwa naenda kwa yoyote aliyemkusudia ubaya Bwana Swale. Mheshimiwa diwani hapa, ni kweli Mheshimiwa diwani alisema hapa kwamba ni tatu alikuja na kaka kuona wake wakalala hapa hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa diwani, naomba zile nguvu nyingi ulizotumia kuhakikisha timu yako inashinda na uziweke katika kumlinda mbunge. Sawa? Mwenye nia mbaya yote akifika kwenye mpaka tu ule wa kuingia Lupembe aishie hapo hapo, apate pancha, apate ajali, afanye nini, vyovyote itakavyokuwa, lakini asije kumdhuru mbunge wetu. Sawa jamani? Mimi kitu kingine ambacho nawaahidi ni kwamba serikali yenu iko na maono makubwa sana kwenye sekta ya michezo ya nchi hii, na unaweza kuona jinsi Mheshimiwa Rais alivyoturuhusu kutengeneza miundombinu ya michezo. Sasa hivi tunajenga viwanja viwili vikubwa stadiums kwa ajili ya kuandaa AFCON, kiwanja kimoja Arusha na kingine Dodoma, lakini tunatengeneza Center of Sports Excellence, viwanja kwa ajili ya umahiri, vituo kwa ajili ya umahiri wa michezo, na vitakuwa katika kila mkoa, na tutakapopata nguvu vitakuwa katika kila wilaya. Hayo ni machache tu ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwa ajili ya michezo nchi hii. Mnaona hata jana timu imeenda kucheza Morocco, ametoa ndege nzima kwa ajili ya kuipeleka timu ile. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye safari ile, lakini nikapewa kazi nyingine na nikapata nafasi ya kuja kushiriki kwenye Swale Cup hapa Lupembe, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi niwaombe muombee, mumsemee vizuri Mheshimiwa Rais sana, mkisimama visimamo vyenu usiku, pamoja na mambo yote mnayoomba, pamoja na furusi na vitu vingine na afya zenu, lakini mumuombee na Mheshimiwa Rais sana.
Tunaendesha Swale Cup kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wenye Chama cha Mapinduzi umeona wako hapa kwenye ilani ya chama ambacho mimi ni mbunge wake. Tuliahidi kukuza sekta ya michezo kwa ajili ya ajira, umoja na afya kwa ajili ya wananchi wetu. Lupembe tumefanya kwa vitendo. CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, umati unaoona hapa umetoka jimbo zima, wamekusanyika Igongolo kuunga mkono michezo ambayo rais wetu anaipa kipaumbele katika mambo yake ya msingi kwenye nchi yetu. Kwa sisi kama watu wa jimbo Lupembe Nafahamu wewe umetoka Dodoma. Unapokuja hapa Igongolo usingekuja bila kibali cha Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni waziri, umemuaga Mheshimiwa Rais kuja Igongolo. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wa Lupembe tunamuunga mkono kwa vitendo. Na wananchi wa jimbo la Lupembe, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kupokea fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi. Na hapa Igongolo wamepata fedha nyingi kwa ajili ya miradi. Umeona ile barabara mkeka kama vile lami, ni kazi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mbunge wa jimbo hili nimewaahidi wananchi wa Lupembe nitaendelea kuweka Swale Cup ili kuunganisha wananchi wetu waendelee kuwa na ushirikiano,